Kwa jina naitwa Ali Haji Haji, mstahiki meya Baraza la Manispaa Mjini Zanzibar. Kwamba Baraza la Manispaa Mjini Zanzibar kwamba tumeamua kuja kufanya ziara kwa ndugu zetu wa manispaa wa halmashauri ya Kinondoni katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ukija kwenye majukumu yetu ni kwamba majukumu ya halmashauri ya manispaa hii ya Kinondoni na manispaa ya mjini Zanzibar basi ni majukumu ambayo yanalingana. Kwanza ni usafi wa mazingira pamoja na miundombinu na maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo niseme kwamba lengo la ziara hii kwanza ni kuja kujifunza kwamba miezi miwili iliyopita ndugu zetu wa Kinondoni walikuja Zanzibar kuja kujifunza, tukaona sasa na sisi ni vyema kwamba tuje halmashauri ya Kinondoni kwa kuja kujifunza. Na eneo moja ambalo tumeamua kujifunza ni maeneo la mazingira, hasa usafi wa mazingira na maeneo ambayo yanalingana na masuala hayo. Kwa hivyo niseme kwamba ni ziara kimafunzo, na hapa kama mnavyojua kwamba tupo eneo nyeti kabisa, eneo ambalo la kuchakata, la kutengeneza mbolea kupitia taka, hali ambayo na manispaa ya mjini Zanzibar eneo kama hili tunalo, lakini niseme kwamba wenzetu wamepiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba manispaa ya mjini Zanzibar tumepata jambo la kuondoka nalo la kujifunza, na niseme kwamba elimu hii tutaichukua kwa maendeleo ya Wazanzibari.
Kama mlivyoona, tumepokea ugeni wa madiwani 30 wakiongozwa na mstahiki meya wa manispaa ya mjini Zanzibar, Mheshimiwa Haji Ali Haji akiwa na naibu wake, lakini vile vile watendaji kutoka idara mbalimbali katika manispaa ya mjini Zanzibar. Wamekuja kujifunza kwanza namna gani tunakusanya mapato ili waweze kujua mbinu zetu na wao wakazitumie kwa upande wao kule Zanzibar. Lakini la pili, wamekuja kuangalia miradi ya uwekezaji, namna gani tumetumia mbinu gani kufanya uwekezaji. Sisi hapa halmashauri ipo miradi ambayo tumewekeza kwa mapato yetu ya ndani, miradi mikubwa, lakini iko miradi mingine ambayo tumewekeza chini ya utaratibu wa PPP, Public Private Partnership, na nyingine ni ile ni BOT, yani Build Operate and Transfer. Mtu anakuja kuwekeza, anaendesha, lakini baadaye mkataba wake ukiisha, ile mali inabaki kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo wamekuja kujifunza tunafanyaje, tunaendeshaje miradi hiyo na kwa mafanikio ya namna gani, ili na wao wakatumie mbinu hizo kuweza kuwekeza kwao kule Zanzibar. Lakini la tatu, wamekuja kuangalia eneo la mazingira. Sisi tunashukuru tumekuwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tunaubia na wenzetu wa jiji la Hamburg, walitusaidia tukaweza kujenga kiwanda hiki kikubwa ambacho kinachakata takataka kuwa mbolea. Kwa siku tuna uwezo wa kuzalisha mbolea tani 30. Baada ya kuingiza tani 50 tunapata mbolea tani 30. Sasa hayo ni mafanikio makubwa na imetusaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza takataka zile za vyakula vinavyooza kwenye masoko. Kwa hiyo wenzetu na wenyewe wana mtambo kama huu, lakini bado haujaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wamekuja kuangalia hapa sisi tunafanyaje kazi, ili na wenyewe watakaporudi sasa waende wakalikimbize hili na liweze kufanya kazi kwa upande wa kule. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo wenzetu wamekuja kujifunza. Sisi tulikwenda tukaona, na hasa tulikwenda kuona kwenye maeneo ya bustani. Wenzetu wamefanikiwa sana kwenye maeneo ya bustani, na sisi pale Magomeni nadhani mmeona tunaboresha bustani yetu ya Magomeni. Tungependa na yenyewe ifanane na ile bustani iliyoko pale mjini pale Zanzibar. Kwa hiyo tumejifunza hilo, tutakuja kufanya, lakini na wenyewe wamekuja kujifunza katika maeneo ambayo nimekwisha kuyataja.
Kwa jina naitwa Mr. Ali Omar Ali, mkuu wa idara ya huduma za jamii, mipango miji na usimamizi wa taka. Pale Zanzibar tumeona kwamba kuna bustani nyingi ambazo zinapendeza. Tumetengeneza vitu vya aina mbili tofauti. Kwanza tuna wafanyakazi wetu ambao ni wataalamu wa masuala ya bustani, lakini pili tuna vikundi ambavyo tumeviajiri watu binafsi hao wametengeneza group, tumewaajiri na wao ni wataalamu wa bustani. Kwa hiyo tumegawana majukumu. Yako majukumu baadhi ya sehemu wanafanya wao, lakini yako majukumu baadhi ya sehemu tunafanya sisi kama taasisi. Lakini yako maeneo ambayo tunashirikiana sisi na wao. Ratiba zikoje? Ratiba ziko hivi, kama mnavyofahamu bustani ikilimiwa leo inaweza kukaa wiki mbili tatu bila kupitiwa. Kwa hiyo zile bustani chakavu zinapitiwa kwa kufanyiwa marekebisho, lakini zile ambazo zinahitaji kama wakati wa mvua zinakuwa kwa kasi, manake watu wote kila mmoja anaingia katika eneo lake na kufanyia kazi ili ziweze kuendelea kupendeza katika mji wa Zanzibar. Karibuni sana Zanzibar, mtaona hata eneo la bustani mfano Forodhani, mfano katika maji ya Michenzani yanapendeza kwa sababu yanahudumiwa ipasavyo.
Lengo la kiwanda chetu ni kuzalisha mbolea asilia, na tunakusanya takataka kutoka masokoni. Kutoka masokoni tunahitaji takataka zinazooza. Zikishafika kiwandani tutazichakata kwa ajili ya kutengeneza mbolea asilia. Lakini kufikia malengo kuna changamoto nyingi zilizoko masokoni na sehemu ambayo tunakusanya takataka zetu. Mara nyingi changamoto ni watu wanachanganya takataka zote kwa pamoja, takataka zisizooza na zinazooza kwa pamoja. Kwa hiyo zinatuletea shida sisi tunapofika huko kiwandani, tunapata kazi kubwa ya kuzichambua na kuzitenganisha. Hiyo ni changamoto moja ya kwanza. Changamoto nyingine ni barabara. Ukiangalia tumepakana na sehemu nyingi, unaona kuna wengine wanafanya biashara za michanga, kwa hiyo unakuta barabara zetu inaharibika, zinapelekea magari yetu yanatuletea takataka yanafika kwa shida sana. Hiyo ni mojawapo ya changamoto. Pia malengo yetu ya kiwanda ni kupokea takataka tani 50 kwa siku na kuzalisha 30% ambayo ni tani 15. Kwa hiyo ndo malengo yetu ya kiwanda na tunaofukuzana nao mpaka sasa hivi. Lakini unakuta kipindi cha mvua kuna changamoto, hamwezi kuenda kuzalisha mbolea kwa sababu ile final product inatakiwa iwe very dry na tunategemea jua. Kwa hiyo ndo changamoto ya pili iliyokuwepo ndo hiyo hapo. Lakini malengo yetu tunaendana nao ni mpaka sasa hivi ni kupokea tani 50 ya mbolea na kuzalisha na itoke tani 15 kwa siku. Ndio malengo yetu ya sasa hivi yalivyo.